AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Habari, kwa majina naitwa Stanislaus Maganga, mimi ni mhandisi wa ndege lakini pia ni meneja ubora wa matengenezo ya ndege katika shirika la ndege la Precision Air. Na leo nipo hapa kuwaelezea product zetu ambazo tulizonazo hasa upande wa matengenezo ya ndege. Sisi kama Precision Air ni shirika ambalo limepatiwa ithibati na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kuweza kutengeneza ndege mbalimbali, na tunatengeneza ndege za aina za ATR, lakini pia tunatengeneza ndege aina za Hawker ambayo ni business jet, na tupo katika mipango pia ya kuweza kupata ithibati ya kuweza kutengeneza ndege nyingine zikiwepo ndege ndogo kama Cessna ambazo ni ndege nyingi sana hapa Tanzania, lakini kwa bahati mbaya zimekuwa zikifanyiwa maintenance kutoka Kenya na nchi zingine. Sasa tumeona kwamba ni wakati mwafaka pia kwamba sisi kama shirika la ndege ambalo limebobea kuweza kujenga huo uwezo na kuweza kutengeneza ndege hizo hapa Tanzania. Na kwa sasa hivi sisi tuna ithibati ya Tanzania, lakini pia tuna ithibati ya Botswana kwa sababu pia tuna wateja wa matengenezo ya ndege Botswana ambao ni shirika la ndege la taifa la Botswana, Air Botswana. Lakini pia tuna wateja Kenya, kwa hiyo tuna ithibati pia ya Kenya na tuna hivi karibuni tutaanza kufanya kazi Kenya. Pia katika maintenance organization yetu ambapo tuna hangar facility ambayo ni miongoni mwa hangar bora hapa Afrika Mashariki. Tuna workshop mbalimbali ambazo zinafanya kazi ya kutoa matengenezo kwenye component mbalimbali ambazo zinafungwa kwenye ndege. Kwa hiyo component kama miguu ya ndege ambayo tunasema ni matairi, lakini pia avionics, vifaa vya mawasiliano ndani ya ndege tunavifanyia kazi hapo hapo katika karakana yetu. Lakini pia tunajivunia sana kuwa na wahandisi wabobevu wenye ujuzi na tunasema experience ya muda mrefu. Na lakini pia pamoja na kuwa na wahandisi wabobevu, tuna mpango ambao tunasema ni program ambayo inaitwa Apprenticeship Training Program. Hii ni program maalum ambayo tumeisuka toka mwaka 2018 kwa lengo maalum la kutengeneza kizazi kijacho cha wataalamu wa usafiri wa anga. Na kumekuwa kuna shida kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia nchi za Afrika Mashariki, lakini pia ni duniani kwa ujumla kupata wahandisi wa ndege. Kwa hiyo sisi tumeadhimia kutengeneza wahandisi wajao, na katika programu yetu hiyo tumekuwa tukichukua wanafunzi walio graduate au waliomaliza katika vyuo tofauti tofauti kuanzia National Institute of Transport ambayo ni NIT, lakini pia tunachukua wanafunzi kutoka Karume Technical College ya Zanzibar, lakini pia tunachukua wanafunzi kutoka vyuo ambavyo vipo Dar es Salaam kama DIT na Regional Aviation College, UTAC, Mbeya Institute of Technology, Arusha Technical College na vyuo vingine mpaka Dar es Salaam Institute of Technology, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na hao tunawachukua, lakini pia tunaenda kuwaingiza katika programu yetu, tunawajengea uwezo waweze kubadilika kutoka kuwa wanafunzi na ile basic knowledge, lakini waweze kubobea katika ndege. Tunawapatia mafunzo ya tunasema ya theory, lakini pia tunawapatia mafunzo ya vitendo. Na baada ya hapo tunawapitisha katika michujo mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunawawezesha kwenda kufanya mitihani ya kupata leseni katika Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Baada ya hapo tunapata wahandisi na tunatengeneza kizazi kijacho cha aviation ambao tunajivunia. Ukienda mashirika yote, 90% ya mashirika makubwa ya ndege Tanzania utakuta vijana waliotoka Precision Air. Hicho ni kitu kikubwa ambacho tunajivunia.
Kwa majina naitwa Juliet Kinabo, ni Training na Standards Officer wa Precision Air. Niko kwenye kitengo cha training kwenye department ya operation. Kitengo hiki kina deal na operations za ndege kuanzia ndege inapokuwa ground mpaka inapoondoka. Katika kitengo hiki pia ndio unapata sasa kuna kitengo cha training. Na wale wanao dispatch ndege, wanaoruhusu ndege kuondoka, wale maafisa wanaoruhusu ndege kuondoka wanapatikana katika kitengo hiki cha operation. Tangu tumeanza kazi hii ni takriban miaka 10 sasa. Tumeanza katika kuanza kufundisha. Tunajivunia kutoa wahudumu wazuri wenye kujua kitu gani wanafanya kwenye ndege, ambayo sisi safety ndio kitu cha muhimu zaidi katika kufundisha wale wahudumu ndani ya ndege. Kwa hiyo na wale wahudumu ndani ya ndege kazi yao kubwa ni usalama ndani ya ndege.
Mhudumu ndani ya ndege tunachukua mtu ambaye amemaliza form 4, lakini anaweza akawa na elimu zaidi ya form 4. Ni mtu ambaye katika cheti chake cha form 4 at least awe na passes 3 katika cheti chake cha form 4, lakini huyo mtu anaweza akawa na elimu ya zaidi ya form 4. Tunachukua mtu ambaye hajajichora tattoo, tunasema zile visible tattoos ambazo hana, yani awe tu kawaida. Alafu tunachukua miaka 18 mpaka 30 na mtu ambaye anajua kusoma, kuandika na kuongea Kiingereza fasaha. Ndio. Katika chuo chetu kwa sasa hivi tunafundisha cabin crew, alafu tunategemea baadaye kabla ya mwisho wa mwaka tutaanza training ya flight operations ambayo tunategemea labda kwenye mwezi wa 9 au wa 10 tutaanza hiyo flight operations. Tunategemea mwakani kuanza kozi ya marubani ambayo itakuwa ni ile kozi ya awali ya marubani, na baadaye baada ya kuanza kusoma kwetu, alafu baadaye tutaenda kumalizia kozi nje, lakini ile basic itakuwa inaanzia pale kwetu. Ada ya cabin crew ni milioni 3. Inaweza ikalipwa kwa awamu mbili. Kwa kuanzia tunaomba kwanza mtu alipe at least 1,500,000, alafu katikati ya kozi kabla kozi haijaisha amalizie 1,500,000 iliyobaki. Lakini hapo tunaangalia hali za kwetu za kawaida. Lakini kwa ameni mtu ambaye yuko vizuri anaweza akalipa ada yote.
Kwa majina naitwa Emmanuel John Mringwa, ni msimamizi wa kituo cha Zanzibar na masoko ya Zanzibar. Precision Air kuna vitu vingi vya kujivunia kuanzia staff wake pamoja na product wanazozitoa na usalama kwa ujumla. Na Precision Air kwa ujumla tunapita maeneo mengi, nchi hii tumepita sehemu nyingi na vile vile nje ya nchi. Nje ya nchi kama Nairobi, Komoro, lakini ndani ya nchi Zanzibar kama mnavyoona tuna ndege zaidi ya 12, Dodoma tunazo ndege zaidi ya 3 kwa siku, Mtwara, Mwanza, Kilimanjaro zaidi ya ndege ya 6. Vile vile napenda kuwajulisha wateja wetu tuna ruti yetu ya Seronera tunaanza rasmi kuanzia tarehe 15 Juni ambayo ni mwezi wa 6 mpaka tarehe 14 Oktoba. Tutakuwa tunaenda na Seronera, tutakuwa tunaondoka asubuhi na ni saa 1:40, vile vile tunarudi saa 3. Ruti yetu itakuwa inapita Arusha, Seronera, then Seronera, Arusha, Arusha, Zanzibar. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu wakaribie, bei zetu ni nzuri kuliko wengine na ndege yetu ni comfortable, utaenjoy wahudumu wetu wa kutosha wazuri, atafurahi huduma zetu ndani ya ndege. Na kuna viburudisho kwenye ndege yetu utapata waini kama unakunywa waini, soda wa soda, bia wa bia, lakini vile vile kuna viburudisho kama biskuti, korosho za Precision. Pia napenda kuwatoa hofu wa Tanzania wote waje kusafiri na usafiri wa anga kwa sababu bei zetu ni rahisi na kila Mtanzania, Mzanzibari wote wanaweza, hakuna atakayeshindwa.
Habari, kwa majina naitwa Agnes Mkanga, e-commerce and Paroyal Coordinator wa Precision Air. Napenda kuongelea huduma yetu ya Paroyal. Paroyal ni frequent flyer program ambayo inawezesha abiria wanaosafiri mara kwa mara na sisi kufurahia benefits tofauti tofauti katika kusafiri na sisi kwenda destination zote ambazo tunaenda. Tunasafiri kwenda vituo karibia 13 Tanzania na viwili nje ya Tanzania ambavyo ni Nairobi na Komoro. Hivyo mtu anayesafiri na sisi mara kwa mara anapata kuenjoy benefits tofauti tofauti kama free excess baggage, anapata extra seat, anapata priority akiwa anatoka airport na vinginevyo, pia discount akitembelea mashirika tofauti tofauti ambayo tunafanya nao kazi.
Kwa kweli ningependa kuwakaribisha Watanzania Precision Air kwa huduma nzuri kuanzia usafirishaji wa anga, lakini pia mafunzo na matengenezo ya ndege.
Karibu Precision Air.
Precision Air.
You are why we fly.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.